Je, bunge linajipendekeza kwa serikali? Kuna wakati mwaka fulani niliandika makala nzito sana, nikaitwa bungeni Dodoma kuhojiwa na kamati ya bunge ya kinga, hadhi na madaraka ya bunge. Hiyo sasa sitaki kusema sana kwamba yani kuna kitu kinafanyikaga huko Zanzibar, wapinzani hata wapate kura ngapi hawatangazwi. Kampuni yangu ya PPR ilikuwa ina jengo pale Mkwepu, ni jengo la serikali. Yalikuja kutokea mambo, ikawa sasa kampuni ikawa chali. Watu wanajiuliza hii kitu gani kinaendelea wakati tunasubiri ushindi wa Maalim Seif utangazwe. Tangazo limekuja, matokeo yamekuja kutangazwa siku 5 baada ya uchaguzi, mshindi ni mgombea wa CCM. Kafo hawakuamini. Kuna wakati nilialikwa Ikulu na nikauliza swali gumu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Mheshimiwa Rais Magufuli alipiga piga chenga kidogo, akasema tu bwana Mayala kikwetu ni njaa, alafu ile swali G. Jina langu naitwa Pascal Mayala, ni mwandishi wa habari na mtangazaji wa kujitegemea. Huo ndio umaarufu wangu zaidi, lakini pia kwa sasa ni mwanasheria na wakili wa kujitegemea. Historia yangu fupi ya maisha yangu, mimi natoka katika familia ambayo wazazi wangu wote wawili, baba na mama, walikuwa ni watumishi wa serikali. Na hapa ninapozungumza wote wawili wameshatangulia mbele ya haki. Sasa nilipoanza kujitambua, nilianza shule ya msingi darasa la kwanza Mwanza, shule inaitwa Nyakahoja. Baba alikuwa ni mtumishi wa serikali, wale wa serikali, na mama pia ni mtumishi wa serikali, hao hao wa serikali. Kwa hiyo nikiwa darasa la pili pale Nyakahoja, baba akapata matatizo. Wale watu wa zamani mtakuwa mnajua kulitokea kesi inaitwa kesi ya mauaji Mwanza. Katika hiyo kesi ya mauaji Mwanza, mshtakiwa wa kwanza alikuwa ni babangu marehemu Mzee Andrew Mayala. Sasa kufuatia ile kesi, enzi za Nyerere, baba akastaafishwa kazi, tukarudishwa kijijini. Kwa hiyo nikaenda moja kwa moja kijijini, na baba alihamia kijiji Tabora kinaitwa Itonjanda. Kwa hiyo mimi kutoka darasa la pili ghafla ni shule ya Kiingereza Nyakahoja, ghafla unaenda kijijini kwenye shule ya kawaida ya Kiswahili. Kwa hiyo tukapelekwa kijijini. Enzi za Nyerere ukiharibu kazi hauachiwi, unapelekwa kijijini, unakabidhiwa kwa katibu kata, alafu serikali ya kijiji. Kwa hiyo wakati huo sasa sikujua kumbe ndio kama detention fulani za mwalimu, yani unarudishwa kijijini kwenu, place of domicile. Kwa hiyo darasa la tatu nikasoma shule Itonjanda kijijini. Kwa hiyo kuanzia darasa la tatu nikiwa kijijini huko Itonjanda, babangu mdogo Mzee Matthew Kasanga, yeye yuko Dar es Salaam, akaja pale Tabora akanichukua kutoka nyumbani pale kijijini na kuhamia Dar es Salaam. Kwa hiyo nimekuja jijini Dar es Salaam kuanzia darasa la 4 nikajiunga na shule ya Oysterbay nikiwa nakaa sasa kwa Mzee Kasanga. Hapo kwa Mzee Kasanga maisha yalikuwa super. Mzee Kasanga alikuwa yuko njema na kiukweli maisha yalibadilika. Mimi na dada yangu. Dada yangu anaitwa Maria, yeye akaenda shule ya sekondari ya Jangwani. Kwa hiyo ndio nikaja mimi sasa jijini Dar es Salaam. Sasa nikiwa katika kile kipindi cha darasa la 4 Kwenda la saba, ile kesi ya mauaji Mwanza ikaanza kuunguruma kwenye magazeti. Kwa hiyo ndo nikaanza sasa kuwa nafuatilia kesi ya baba. Kwa hiyo katika kufuatilia ile kesi, baba alikuwa anatetewa na wakili anaitwa Murtaza Laka. Ni wakili fulani ana asili ya Kihindi. Sasa nikawa naifuatilia ile kesi, nikatengeneza upenzi mkubwa kwamba nikiwa mkubwa mimi nitapenda kuwa mwanasheria na nitapenda kuwa wakili. Baada ya shule ya msingi ya Oysterbay nikaenda shule ya sekondari ya Tambaza. Na nikiwa Tambaza wakati huo sasa shule ya sekondari miaka hiyo unasoma combination zote, masomo yote ya science, masomo yote ya art. Kwa hiyo nilipokuja kufika sasa form 2 kuingia form 3, mwalimu mmoja akaja kuambia wazazi kwamba Pasco ana akili, anaweza akafanya vizuri masomo ya sayansi, kwa nini anataka kwenda art? Mimi nikamwambia baba, mimi napenda kwenda kwenye sheria. Kwa hiyo kweli form 3 na form 4 yangu nikasoma masomo yote ya science na arts na yote nikafanya vizuri, nika opt kwenda Ilboru kufanya HGL ili niwe mwanasheria. Kwa hiyo nikaenda zangu sasa Ilboru ili nifanye HGL, niende nikasome sheria chuo kikuu. Pale Ilboru ujana ukaniingia, ndio ule muda wa ujana sasa. Unapata mabadiliko ya ujana, unaanza kujitambua. Kwa hiyo kuna mambo ambayo nilikuwa sijayazoea nikiwa nakaa nyumbani, yakaja kutokea nikiwa Ilboru, ndio nina balehe. Yaani kwa hiyo ile mihemuko ya ujana ikaanza kuniendesha race. Niko pale Ilboru na mimi ni mtu asili yetu ni Mwanza wa Sukuma, vibinti vya pale Ilboru ni vibinti vyeupe vinang'aa. Kiukweli pale Ilboru almanusura niharibikiwe. Kwa hiyo matokeo yake sasa, baada ya concentration kubwa nzuri shuleni, yani nikawa nahangaika tu na maisha. Matokeo ya mwisho ya form 6 nikapata division 2. Ukishakosa division 1 enzi hizo, forget about law. Kwa hiyo nikashindwa kwenda chuo kikuu kusoma sheria. Kwa hiyo baada ya form 6 nikaenda moja kwa moja jeshini, JKT, na kule jeshini nikapiga kwata nzuri. Alafu baada ya JKT tu nikatakiwa moja kwa moja kwenda JWTZ, na kambi ambayo nilipangiwa nilianzia Air Wing Ukonga kwa ajili ya maandalizi ya kwenda Monduli kuwa ofisa wa jeshi. Kwa hiyo nikajiunga na jeshi na nikaajiriwa na jeshi. Sasa kwa vile nilipenda sheria na nimeshaikosa, alafu nikaanza kujiona kama vile jeshi silipendi, lakini napenda kazi ya utangazaji. Kwa hiyo nikaomba kazi Radio Tanzania Dar es Salaam, kazi ya utangazaji. Kwa hiyo baada ya kumaliza JKT nikajiunga moja kwa moja JUE, nikaomba sasa kazi ya Radio Tanzania mwaka 90 wakati niko jeshini. Majibu kwamba nimechaguliwa kuwa mtangazaji wa Radio Tanzania yakatoka, yakapelekwa kwenye address ya nyumbani. Kwa mimi ndo nikatumiwa watu jeshini, bwana mwambie Pasco kuna barua yake ya mwaliko wa kazi Radio Tanzania, aje kujiunga na radio. Kwa hiyo baada ya kupokea ile barua, mimi ndo niko jeshini nasubiri kwenda Monduli kuwa ofisa wa jeshi. Baada ya barua ya RTD kuja, amini usiamini, sina cha mpango tena na jeshi, sihitaji tena kuwa ofisa wa jeshi, na kwenda zangu Radio Tanzania kuwa mtangazaji. Kwa sasa nikaanza kuulizia zile taratibu za kuondoka jeshini, na kwa kiukweli ilikuwa ni shughuli nzito, lakini nilizikamilisha. Nikaondoka jeshini Air Wing, nikajiunga na Radio Tanzania, nikaanza kuwa mtangazaji toka mwaka 1990 ndio naingia rasmi kwenye utangazaji. Wakati najiunga na Radio Tanzania Dar es Salaam ile mwaka 90, mkurugenzi wa RTD akiwa ni mzee David Wakati, ilikuwa sifa za kujiunga na utangazaji wa radio unafanyiwa tu kitu kinaitwa microphone test. Ukiwa na good microphone voice unachaguliwa kuwa mtangazaji. Haijalishi umesoma kiasi gani, haijalishi Form 4 yako hata D2 zilikuwa zinatosha. Kwa mimi ni mtu ambaye niliingia RTD nikiwa ni form 6 na nina division 2. Kwa hiyo sasa nikaonekana mimi ni wale watangazaji wasomi, nikapangiwa external service, idhaa ya Kiingereza. Bahati nzuri au bahati mbaya, idhaa ya Kiingereza japo ni nzuri kwa sababu inatumia Kiingereza, lakini kwa Watanzania ilikuwa sio nzuri kwa sababu si Watanzania wengi waliwahi kunijua Pascal Mayalla kama mtangazaji wa RTD, kwa sababu ile external service ilikuwa inatoa huduma kwa wapigania uhuru wa nchi za wenzetu, na wasikilizaji wa Kiingereza Tanzania ni wachache mno. Kwa hiyo sikuwahi kuwa mtangazaji maarufu wa RTD katika miaka yangu yote ya RTD. Nimekaa pale miaka 5. Lakini wakati niko RTD sasa ndio nikaenda kusomea diploma ya uandishi wa habari TSJ ikiwa Ilala pale Sharif Shamba, na safari yangu ya uandishi wa habari ikakolea.
Ilikuwa ni mwaka gani hiyo?
Hiyo kwenda TSJ nimeenda mwaka 92 mpaka 94. Kwa hiyo sasa ile namaliza TSJ 94, wakati huo wote Tanzania vyombo vya habari viko viwili, Radio Tanzania Dar es Salaam na magazeti mawili, gazeti la Daily News na Sunday News na gazeti la Uhuru na Mzalendo. Kwa hiyo waandishi wa habari karibu wote ama wanafanya RTD ama gazeti la Uhuru ama Daily News. Kwa hiyo sasa baada ya kwenda TSJ pia nikapitia kufanya practical Daily News kupata uzoefu wa uandishi, alafu baadaye nikarudi kwenye utangazaji. Mazingira ya uandishi wa habari enzi hizo RTD, kwanza uandishi ilikuwa ni kazi ya kipaji, yani wewe unapenda. Alafu tulikuwa tunalipwa hela ndogo mno. Naomba hata nisitaji, lakini hakuna ubao ukitoa siri. Nimeanza kwa mshahara wa shilingi 3,660, yani ndio mshahara wangu wa mwezi RTD ule mwaka 90, yani mtu nalipwa shilingi 3,000. Nyumbani nilipoeleza pale kwa mzee Kasanga, wakaniambia bwana, hiyo ni allowance tu, yani endelea kukaa nyumbani, unakula bure, unalala bure. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi kwa mapenzi. Waandishi wa zamani ambao tulikuwa tumejiunga na Radio Tanzania, hata wanaofanya Daily News ama Uhuru, walikuwa ni watu ambao wanakwenda kwa mapenzi, yani ni kazi unaifanya kwa upenzi na sio kwa malipo, kwa sababu ile ilikuwa ni tunaita ni pesa mbuzi mno. Mazingira ya kazi kiukweli, vifaa vilikuwepo. Unachukuliwa na gari kazini, unafuatwa na gari nyumbani, unapelekwa kazini, na ukimaliza unarudishwa nyumbani mpaka mlangoni. Alafu vifaa vya kazi, yani tulikuwa tunavitendea kazi pale. Radio walikuwa na zile mashine zetu na Nagra za kurekodia. Moja ilikuwa inauzwa milioni 2 enzi hizo, lakini zilikuwepo na tulikuwa tunatumia tape recorder za tape za kawaida. Digital wakati huo ilikuwa bado, tulikuwa tuko analogia. Kwa hiyo ilivyofika mwaka 94 ndio uhuru wa vyombo vya habari ukapatikana na vyombo binafsi vya habari vikaanza. Kwa hiyo ndio ikaanzishwa ITV Radio 1, zikaja kuanzishwa ile Star TV kule Mwanza na vyombo binafsi vya habari na magazeti binafsi yakaanza. Dimandi ya waandishi wa habari ikawa kubwa. Kwa karibu kila aliyekuwa anaanzisha redio au TV alikuwa anakuja Radio Tanzania kuiba watangazaji na kuwalipa mshahara mzuri. Maisha ya uandishi ndio yakaanza kubadilika sasa, na waandishi wanaweza wakalipwa hela nzuri. Kwa hiyo hata mimi nikaingia kwenye mkumbo sasa wa kuvutika na kujiunga na vyombo vya habari vingine. Kwa hiyo mwaka 95 nikaacha kazi Radio Tanzania baada ya miaka 5, nikaenda kuajiriwa DTV na kugeuka kutoka mtangazaji wa redio. 95 ndio nikaanza kuwa mtangazaji wa televisheni. Pale nikaanza kuonekana na nikaanza kulipwa hela nzuri na nikaanza kuwika, nikaanza kuvuma. Kwa hiyo ile 95 pale DTV nilivuma kwanza kwa kipindi kinaitwa Madamoto. Uchaguzi ule wa kwanza wa vyama vingi wa 95 mimi nilikuwa tayari mtangazaji wa TV. Na baada ya ule uchaguzi 96 Masai Studio ikaanzisha kipindi kinaitwa Kitimoto. Kwa hiyo mimi nikawa mtangazaji wa mwanzo wa kipindi cha Kitimoto, ingawa alitangulia kukiendesha kipindi alikuwa ni Beti Mkwasa, mimi nikampokea. Alafu wakati nikiendesha hicho Kitimoto, kipindi kikawa maarufu sana. Wakati huo unaita mtu, unamwalika, unampiga maswali magumu. Kuna watu nilikuwa nikiwapiga maswali mpaka wanataka kukimbia. Kuna mtu mwingine akialikwa Kitimoto anaogopa, anatafuta akimbilie wapi kwa kuogopa. Lakini ndo nilianza sasa nyota yangu kwenye utangazaji ikaanza kung'aa kwenye kipindi cha Kitimoto, na kweli nikawa na maswali magumu, na mimi mwenyewe nikaanza kujitune kwamba bwana, ukikutana na mimi kwenye maswali hakuna maswali ya mteremko. Nikawa ni mzee wa maswali magumu. Kwa hiyo nikahudumu kwenye hicho kipindi hapo DTV kwa muda wa miaka 5 mingine. Mwaka 2000 TV ya Taifa TVT ikaanzishwa. Kwa hiyo mimi nikaondoka sasa pale DTV nikaenda TVT ambao sasa ndio TBC, nikajiunga na TVT na kule nikawa naendesha kipindi kinaitwa Ulingo wa Siasa. Ni mambo yale yale kama Kitimoto, kama Madamoto. Pale TBC sasa ndio safari yangu ya kuajiriwa kwenye utangazaji ilifikia ukingoni. Yalikuja kutokea mambo si mambo. Mimi nikawa nimetupwa nje, nikaingia mtaani mwaka 2003, nikapoteza kazi. Nilikuwa naendesha kipindi kinaitwa Madamoto, sio Madamoto, Ulingo wa Siasa. Hicho kipindi unaita wageni na kuwahoji, kufanya mahojiano. Kwa hiyo sasa katika kile kipindi, ule uchaguzi wa 2000 upande wa Zanzibar, kila tukikaribisha mgombea kutoka CCM anasusa, anajivuta kwa sababu TVC ilikuwa ni kama ya serikali. Alafu ukiita mgombea kutoka upinzani anakuja. Kwa hiyo sasa katika uendeshaji wa kile kipindi ikawa kila ukimwita Maalim Seif anakuja, ukimwita mgombea wa CCM alikuwa ni Amani Karume haji. Kwa hiyo ikafikia mahali ikajengwa dhana kwamba huyu Pascal Mayala anawapendelea mno wapinzani, kwa hiyo anawapa mno nafasi. Kwa hiyo matokeo ya uchaguzi wa 2000, hiyo sasa sitaki kusema sana kwamba yani kuna kitu kinafanyikaga huko Zanzibar, wapinzani hata wapate kura ngapi hawatangazwi. Kwa hiyo sasa ikaja kuonekana kwamba Pascal ana mkono, anawasapoti mno wapinzani. Kwa hiyo pale TVT nikapigwa zengwe 2003, nikapewa barua ya kufukuzwa kazi kwa kitu kinaitwa, kwa kosa linaitwa insubordination. Insubordination ni kosa la kutotekeleza amri halali. Kuna amri fulani niliambiwa niitekeleze, mimi nikagoma. Kwa hiyo ukimgomea tu bosi wako biashara inaisha. Na kweli biashara yangu TBC iliishia hapo. Yaani kuna vitu ambavyo unatakiwa ufanye, dhamira yako inakuambia hapana. Ukikataa kiserikali hutufai. Kwa hiyo mimi niliondoka. Kwa hiyo sasa ile 2003 baada ya kuachishwa sasa kazi TBC, na ukiachishwa kazi kwa insubordination inakuwa kama upati kazi mahali pengine popote. Kwa hiyo sasa ile 2003 mimi nikafunga virago, nikaondoka, nikaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam kusoma sheria LLB. Sasa wakati huo ukumbuke kwamba ndoto yangu ilikuwa ni kuwa mwanasheria, lakini nilishindwa kusoma sheria kwa sababu nilikosa division 1. Wakati huo ukishakosa division 1 huwezi kusoma sheria. Sasa ilipofika ile 2003 ikawa chuo kikuu kimefungua mlango kwamba kama una hela za kulipia na unaweza ukajilipia, basi unaweza ukasoma chochote unachotaka kusoma. Na mimi sasa wakati huo tayari na hela na nimeweza kujilipia, kwa hiyo nikaenda kujilipia kusoma sheria LLB University of Dar es Salaam, na nikasoma ile LLB kwa muda wa miaka 4 mpaka 2007 nika graduate sheria. Kwa hiyo nikawa sasa mwanasheria. Ilikuwa inatakiwa sasa niende Kuwa wakili na kuanza kazi za mahakamani. Baada ya kuhitimu sheria ile mwaka 2007, ndio nikaja kujikuta kumbe sasa naupenda zaidi utangazaji kuliko uanasheria. Kwa hiyo nikaanzisha kampuni inaitwa PPR, ndio hiyo kampuni ambayo niko mpaka sasa. Alafu nikaanza kuwa sasa ni mtangazaji wa kujitegemea. Natangaza vitu vyangu mwenyewe, napeleka mwenyewe kwenye televisheni na vilipia, vinatokea na mimi nalipwa hela. Kwa hiyo nikaanza sasa utangazaji huo, na kiukweli pale mwanzo kampuni yangu ya PPR ilikuwa ndio kampuni ya kwanza ya mtangazaji binafsi, na mimi ninajisikia furaha na sifa kwamba ndio mtangazaji wa kwanza wa kujitegemea ambaye nilikuwa napeleka vipindi vyangu kwenye televisheni zote, kwenye redio zote na kwenye magazeti yote. Sasa kitendo hicho kikafungua fursa, watu wengine pia wakaja kuona kwamba bwana, kumbe unaweza ukaanzisha kampuni ya matangazo, unaweza ukawa mtangazaji wa kujitegemea, ukapeleka vipindi vyako kwenye hivyo vituo. Makampuni mengi yakaanzishwa. Kwa mimi nilikuwa ndo mtangazaji wa kwanza kutangaza maonyesho ya Sabasaba na Nane Nane kupitia kampuni yangu. Sasa hivi makampuni yamekuwa mengi, ikitokea Sabasaba au Nane Nane hata mimi nafanya kuomba kazi kwa kubembeleza, au nipate au nisipate, kwa sababu vijana wamekuja na wako vizuri zaidi, na huku mimi umri ukiwa umesogea, kampuni yangu kama inasuasua kidogo kwenye utangazaji, kwa sababu kupishana na kushindana vijana wa .com kwenye hii era ya kidigiti imekuwa ni changamoto kwangu.